Dokta, habari yako kwanza?
Nashukuru bwana, habari saizi?
Safi, hongera kwa ushindi leo hii.
Nashukuru, asante sana.
Mmeondoka na ushindi wa magoli 3, pointi 3. Ukilinganisha mechi ya mwisho mlitoka sare na Namungo. Leo mmepata pointi 3. Mnafikiri pointi za leo, ushindi wa leo utaongezea nini kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya Wydad Casablanca?
Kimsingi kwanza lazima tukiri kwamba pointi tatu hizi zilikuwa za muhimu, sio kwa kutuongezea kitu kwenye mechi ya Wydad peke yake, isipokuwa hata kwenye kugombania mbio za ubingwa, kwa sababu tusitazame mechi ya Wydad tu, bado tulikuwa kwenye mbio za kugombea ubingwa ambao kimsingi tumepoteza miaka miwili mfululizo, na malengo yetu ni kuweza kuchukua kila kikombe ambacho tunashiriki msimu huu. Simba ishakuwa timu kubwa, Simba ni kubwa. Kwa hiyo lengo la kwanza ni kushiriki, kuchukua kila kikombe ambacho inashiriki. Baada ya kushindwa kuchukua ndio inakuja malengo ya pili, sana kucheza finali na vitu vingine. Kwa hiyo hizi ni pointi muhimu kwenye kuelekea mbio za ubingwa. Lakini kama unavyofahamu, baada ya kupoteza goli 5 dhidi ya watani wetu wa Yanga, tukaenda kucheza na Namungo tukatoka suluhu, na tumecheza mechi zingine za klabu bingwa, matokeo hayakuwa mazuri, hatukuweza kupata ushindi hata katika mchezo mmoja. Kwa hiyo kwa maana kupata ushindi kwenye mchezo huu ni kwenye kujitafuta na kujipata. Kwa hiyo pia inaendelea kutupa confidence sisi pamoja na wachezaji wetu kuelekea kwenye mechi yote tunaenda kucheza mbele. Kwa hiyo kesho kutwa tuko na mechi ya Wydad mbele yetu, kwa hiyo utaona jinsi gani confidence ya wachezaji wetu itakuwa imeongezeka. Lakini kimsingi pia hata mashabiki wetu sasa wataweza kurudisha imani na kikosi chao, kwa sababu walishakata tamaa, kuna baadhi walishazungumza maneno mengi, lakini baada ya kuona kikosi kinacheza, sio kupata tu ushindi, lakini hata aina jinsi kikosi kinavyocheza kinaweza kupa matumaini. Na kama unavyofahamu mashabiki ni watu muhimu sana, watu muhimu sana. Mchezaji namba 12 lakini mchezaji mwenye nguvu. Kwa hiyo kupata kwao imani na kuweza kurudi kwa wingi uwanjani kunazidi kuwapa wachezaji morali ya kuweza kufanya vizuri. Basi kwa maana hiyo ushindi huu na goli tatu zina maana kubwa sana kiujumla kwa.
Kulingana ushindi mliopata na performance, unafikiri ama unadhani mlistahili kupata magoli zaidi ya kile ambacho kimetokea?
Kimsingi mpira ni mchezo wa makosa. Unapocheza mpira unataka kulazimisha wapinzani wako waweze kupata makosa, na ukiweza kuyatumia vizuri basi unaibuka na ushindi mnono. Tumetengeza nafasi nyingi lakini tumetukia nafasi chache. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba tulistahili kuibuka na ushindi mnono. Huu tulioibuka nao ndio tuliostahili, kwa sababu tumetengeza nafasi nyingi, tumeweza kuzitumia chache. Kwa hiyo hizi tulizotumia ndio tulizoweza kuibuka nazo. Kwa hiyo kimsingi kama tungeweza kuzitumia nafasi zote vizuri, basi tungekuwa tunazungumza lingine sasa. Lakini kimsingi kile unachokipata ukitumia vizuri ndio cha kwako, kile ambacho hujakitumia sio cha kwako. Kwa hiyo yote kwa yote ushindi huu ni mzuri na tunaridhika na ushindi huu. Kwa hiyo unafahamu kwamba turudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, yale makosa ambayo tumeyafanya kuweza kuruhusu goli sisi kwetu kwa upande mmoja, au hayo ambayo tumeweza kukusha kuyatumia vizuri, tunaenda kurekebisha tuweze kuyatumia vizuri, tuweze kuibuka na ushindi wa magoli mengi zaidi ya huu.
Dirisha dogo limefunguliwa rasmi. Mipango ya usajili sasa ikoje kuhakikisha kwamba mnaboresha kikosi chenu?
Kimsingi kama unavyofahamu timu kubwa mara zote zinakuwa na pressure. Panapofunguliwa dirisha haiwezekani timu kubwa ikapita bila kufanya usajili. Tuna mipango mizuri na mingi tu kwa ajili ya kuendelea kuboresha kikosi, kwa ajili ya kuendelea kufanya vizuri na kutimiza malengo ambayo tumejiwekea.
Kuna taarifa zinatajwa kuwa amepokwa kiungo Mzanzibari.
Tuachane na hizo. Sisi Simba tushafika pakubwa, hatuwezi kushindana na mchezaji kutoka Zanzibar alafu tukashindwa. Hizo ni porojo tu, kwa hiyo hazina haja ya kuzizungumzia sana, tuachane na hizo. Wao waliompata asante sana, lakini kimsingi sisi hatuwezi kugombana na mchezaji na timu yote hasa kutoka Zanzibar tukashindwa. Tushavuka hizo kugombea mchezaji kutoka Zanzibar. Kwa hiyo kimsingi hiki ni kipindi cha usajili, mtasikia mengi, mtasikia mengi. Kwa hiyo yale mengine unachukua, yale mengine unadharau tu ili tuende, lakini kama unafahamu hiki ni kipindi cha usajili, utasikia mengi sana.
Wanasema kama vile ambavyo ninyi mliwanyang'anya Fabrice Luamba Ngoma pale airport.
Ndio maana nasema kwamba hiki ni kipindi cha usajili, utasikia vitu habari nyingi. Kwa hiyo kimsingi kuna za kuzifanyia kazi na kuna zingine za kuzidharau tu. Kwa hiyo kimsingi kama wamefanikiwa hao kutunyang'anya, basi wamefanikiwa hao kupata, lakini kimsingi sisi tena tushindane mchezaji tena kutoka Zanzibar. Ndugu yangu, tushapita level hiyo. Tunashukuru kwamba wamempata, lakini ninachokwambia kwamba hiki ni kipindi cha usajili, utasikia mengi. Kwa hiyo mengi tuendelea kuyapuuza. Yale ambayo utasikia kutoka kwenye peji rasmi za Simba na midomo rasmi ya wasemaji wa Simba, ndio ya kuzingatia. Hayo usikie kutoka pembeni yako mengi na utasikia sana, lakini sio ya kuyazingatia.
Simba katika kipindi cha hivi karibuni kimepita kwenye misukosuko, na siku zote mara nyingi klabu kubwa huwa inapita kwenye misukosuko. Wiki mbili za Benchika zimeenda kuibadilisha Simba kuanzia kwenye tepu ya uchezaji, lakini pia morali ya wachezaji na kupata ushindi. Tumeona katika mchezo dhidi ya Jonao, tukaona mechi dhidi ya Wydad na leo dhidi ya Kagera. Ni michezo mitatu kwenye mikono ya Benchika. Unadhani nini ameenda kukiongeza kocha Benchika ambacho mwanzoni kilikuwa kimekosekana?
Alichoenda kuongeza ndio kile kilichomleta Simba, kwa sababu Simba waliona kwamba wampungukiwa sehemu na wanamhitaji mtu kama Benchika. Kwa hiyo kile Benchika alichokuwa nacho ndo amekiongeza, ndio umeona mapatikano yake. Kwa hiyo kile ambacho Simba walichokuwa wanakiona kwamba Benchika anacho hiki, tukimchukua Benchika tukimuingiza hapa atatupa hichi, kitaenda kuongeza hicho, ndio hicho alichokiongeza. Siwezi kusema ni nini, kwa sababu kama unavyofahamu mwalimu kazi yake kubwa ni kucontrol timu, kufundisha timu na kupata matokeo na timu iweze kucheza vile ambavyo mwalimu anataka na vile ambavyo mashabiki na wapenzi na watu ambao walimwajiri wanaona kwamba inastahili kucheza. Kwa hiyo kile ambacho Simba walifikiria Benchika anacho, wakimleta atakiongeza, ndio hicho alichokiongeza na mabadiliko yake ndio unayaona hayo.
Shukrani.
Asante.